Unaongea na Pastor Mwangi ukiwa umemkondolea macho, pastor, unajua niko na shida hii. Ongea na Mungu hivyo hivyo, umemkondolea macho, wacha kuogopa, mwendee Baba. Hey, pastor, tutakufa tukimwona Mungu. Eh? Gideoni alikufa? Si alimwona uso kwa uso? Alikufa? Kwa nini hakukufa? Maana kuna vitu vingine Mungu anataka tumuendee na tena tumpesi uso kwa uso kwa uso. Sio maombi yote ya kufunga macho. Hata wale watu wanaombeaga chakula ati ndio ibarikiwe, ndio wanawekewa sumu, maana amefunga macho mpaka akafunga kabisa. Maombi ya kumlinda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Are you happy for that?
Amen.
Unafurahia hiyo?
Amen.
Soma Mwanzo 12. Somee mstari mmoja kwa mstari wa 8. Na kufundisha maombi ujue. Na ukijua hii maombi hii, utasaidika. Mwanzo 12 mstari wa 8. Some mwanangu.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli. Akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu, akaliitia jina la Bwana.
Tia. Alifika mahali panaitwa Ai, akaleza na altar. Akaenda mahali pengine panaitwa Betheli, akaleza na altar. Biblia inasema akawa na Betheli na akawa na Ai, mahali pa kuombea, mahali pa kulitia jina la Bwana. Alafu Biblia inasema alipojenga ile madhabahu akafanyaje? Akangojea tena aje aombe. Akafanyaje?